Ingawa Kakuma 1 pia tulitarajia watu kutoka Hong Kong wakuja, lakini hawakuja. Lakini kwa kweli tuliona hapo kulikuwa na ukakamavu wa vipaji ambazo zilikuwa zimejitokeza.
Yo.
Yatima simama imara, usikate tamaa, tikisa nimeacha na baba, kila moja na wake msalaba, usikate tamaa, mambo gote fresh.
Tushangae na sisi, tushangaze basi.
Sawa. Mamangu amekufa. Sasa nitabaki na nini jamani? Maisha yangu yako hatarini.
Eh bana, tulikwambia tuko Kalobeyei saizi na tumepatana tena na mzee wetu, mzee Gen Z, mzee Wekesa. Mzee kijana. Habari ya siku nyingi.
Nzuri sana, labda yenu.
Sisi tuko salama kabisa, tunashukuru Mungu.
Nashukuru mmefika kama vile mliahidi kwamba mtafika.
Okay. Tulibahatika kuwa nawe Center 1, hatukubahatika kuwa nawe Center 3, lakini Kalobeyei tumebahatika kufika tena. So tulikuwa nataka tujue utofauti wa Center 1, Center 3 na Kalobeyei. Uko vipi kivyako, kimaoni yako? Unaonaje utofauti ukoaje?
Hamna tofauti kubwa, kwa maana kila mahali popote ambapo unaenda hizi categories zote zinajitokeza na tunaona vijana kweli wamejiandaa, tunaona vipaji vikijitokeza katika njia ya kipekee. Hata hivyo ukilinganisha namba yenye ilikuwa Kakuma 1 ya kidogo ilikuwa chini ukilinganisha na ile ambayo imekuwa Kakuma 2 na 3. Na hapa naona tukianza asubuhi ilikuwa dalili kwamba hamna watu, lakini naona saa hizi chumba kimefurika. Ni kumaanisha kwamba vijana walipata ujumbe, wamejiandaa vizuri, na ile show yenye wanaonyesha kwa stage naona ni kitu ambacho kwa kweli tukiendelea mbele mambo si mabaya.
Okay, so kwa hizi center zote tatu ni kitu gani wewe ambacho kimekufurahisha? Yaani ni watu wa wapi waliokufurahisha sana na waliokutia moyo ukasema hapana, hapa kuna vipaji na tutafanya kitu ambacho ni cha tofauti hii season 12?
Unajua Center 3 tulikuwa na wawakilishi wa Kakuma 2, 3 na 4. Ingawa Kakuma 1 pia tulitarajia watu kutoka Hong Kong wakuja, lakini hawakuja. Lakini kwa kweli tuliona hapo kulikuwa na ukakamavu wa vipaji ambazo zilikuwa zimejitokeza kabisa. Na hata hivyo tunaona kwamba hapa bado kuna categories ambazo bado hawaja perform. Natarajia kwamba tukifika kwa kiwango cha cultural dancers, najua hapa kuna jamii ambazo wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kuonyesha jamii zao vile zinaweza zingatia itikadi zao na mila zao.
Oh, okay. Sasa watu wangependa kujua pia baada ya hapa kuna nini?
Baada ya auditions za hapa tunatarajia kwamba tutapatia nafasi pia jamii ya host community, ingawa tumesikia kwamba registration bado iko chini, lakini tungependa kuwapa nafasi pia wafanye auditions ili tukianza mwezi wa 7 tutakuwa tumetoa majibu na tuwaelekeze, kwa sababu tunatarajia kwamba mfadhili wa mradi huu wa Kakuma Got Talent mwaka wake wa financial year inaanza July. Hivyo tunatarajia kutakuwa na mambo mazuri tukianza mwezi wa Julai kuenda mpaka June next year, kiasi kwamba tutakuwa na ile audition ile ya we are likely to train wale ambao watapita, alafu baadaye tuwaandae kwa ajili ya ile night gala ambayo hatutafanyia hapa, tunaweza weka kwa stadium ama tuweke kule Kakuma LWF compound 1. Ingawa last year tulikuwa tunaona watu walikuwa wengi sana, mwaka huu tunaona tunaweza weka mahali pa watu ambao wanaweza ingia wengi, ili jamii ijumuike na ijifunze kutokana na presentation za wale ambao watakuwa kwa gala.
Okay, basi asante sana, na tungependa utupe neno moja, maana kuna mtu alisema Wekesa ni mentor wake, anafanya Ejok FM, akasema Wekesa ni mentor wake na akasema angependa pia yeye kuhudhuria, sijui unamwambiaje?
Kwa kuwa nimekaa na jamii ya host community na pamoja na wakimbizi zaidi ya miaka 27, hakika nimekuza watu wengi, na wakati huu napo tangamana na vijana naona ni nafasi pia ya kuwa influence kwa njia moja ama nyingine. Kama nilivyowaambia hapo awali kwamba nahusika na mambo ya amani, Kitu cha msingi ni kukuza maisha ya mtu. Inawezekana ukimpa chakula atasahau, lakini ukimpa kitu ambacho ataweza kukitumia baadaye inakuwa jambo ambalo litamsaidia. Sasa napokutana na watu wengi katika jamii ya host na refugee, kuna watu wengi ambao tumekaa nao ni influence, na ninafurahia kusikia kwamba wako katika nafasi tofauti tofauti ambao pia wanahudumia watu wengine. Sasa yule mtangazaji ambako ako kwa Ejok FM, ninamuomba kwamba aendelee kukuza, atumie hiyo talanta ili akuze watu wengine, ili katika kizazi kijacho pia tuwe na watu ambao wataweza kutumika ili tusaidie na kuambukiza ule utumishi kwa watu.
Okay bwana, asante sana, ulikuwa na mimi Pescado mwanzo mwisho. Tutaendelea kukutembeza bro, kama ni host tutafika. This is New Generation TV, endelea kuwa nasi mwanzo mwisho. Thank you.
Bila kusahau tena ni Teta ndani ya Kalobeyei, niko hapa audition season 12. Eh bana, mambo
Poa.
kwa majina nakufahamu kama nani?
Naitwa Priscilla Priz.
Prince Rap.
Yeah.
Ya, jina mzuri. Prince Rapizi, nimesikia wewe ni msanii.
Yeah, mimi ni msanii.
Unaimba nyimbo gani? Nyimbo za Kiingereza, Kiswahili ama pia lugha yako unachanga?
Naimba Kiingereza na Kiswahili.
Nyimbo yako uliyoimba pale ndani ilikuwa
About education and drug abuse na early marriage.
kwenye game lako la mziki ulianza maybe una miaka mingapi?
Sasa niko na 4 years.
4 years. Vipi, kuna watu wanakusupport?
Hakuna.
Hakuna watu wanakusupport. Vipi, ungependa kupata support?
Yes.
Una mashabiki ambao wanakusupport akisema endelea kwenye mziki unaweza?
Yeah, wako wengi sana.
Maybe unaweza kuwa hadi kuna wale ambao wanasema ah, huyu kwenye mziki, kwenye game lake la mziki hakuna kitu anachofanya. Hakuna. Hauna changamoto yoyote katika, hauna. Okay bana.
Hello, it is Wagali Diana kutoka ndani ya New Generation TV. Leo tuko Kalobeyei audition na nimepatana na wasanii hapa. Hello, mambo vipi?
Poa.
Mambo.
Poa poa.
Okay, mimi naitwa Diana. Wewe ni nani?
Mi kwa majina ya nyumbani naitwa Bahati, kwa jina la usanii naitwa Wizzy Gold.
Na wewe?
Mimi naitwa Jen Luke ama kwa jina ya usanii naitwa Deskina.
Okay, na mbona mliperform mkiwa wawili?
Kati ya jinsi tumeperform tukiwa wawili, ni mimi nafurahi sana nikiperform na msikaji wangu kwa sababu kuna vitu ambavyo katika mziki ameshawahi kunishauri na kunielekeza katika njia nzuri, ndio nikiperform naye nakuwaga naye confidence sana hivyo, yani ni mtu ambaye ninayemwamini kwa mziki na ananiamini.
Okay, na hiyo muziki yenu ilikuwa inamaanisha aje? Yaani ilikuwa inaelimisha aje jamii?
Muziki hiyo ilikuwa inaelimisha jamii, wale wazee wenye wanatesa wamama na wale watoto wa yatima ambao wanabakibaki wajalalani wasikate tamaa kisa wameacha na baba ya ni hivyo.
Okay, mnaweza tuimbia kidogo?
Oh, kuimba ndio. Yatima simama imara, usikate tamaa, tikisa nimeacha na baba, kilo moja na wake msalaba, usikate tamaa, mambo gote fresh.
Na wewe unaweza imba?
Mimi nimeimba kweli hapa duniani simuone wa kumwamini, maana mtu mzuri kwa macho haonekani, mbaya siku hizi ni ule usiye mzani, mzuri alikuwepo ila leo hii hapatikani. Nina mama nyumbani, yeye aliyenizaa akalea akanipa vyote mpaka sasa nakomaa. Wewe peke yake tu akifa naweza shangaa, wengine akikufa sasa hakika tena hata maisha inachange sura kwa vitu tunavyoviona, usharati na tawala pande zote, kila kona. Hii dunia itatupeleka pabaya tusipojihadhari, twaonana Galilaya.
Okay, alafu platform zenu, jina za platform yenu inaitwaje?
Ya
Huko media.
Google. Mimi unaweza ukanipata kwa jina tu la Wizzy Gold, ndio nimeandika mahali yoyote.
Mimi ni Skyna tu hadi Facebook, Instagram, Skyna tu.
Okay, ulikuwa nami Diana. Usisahau
Yeah, Pescado tena in Kalobeyei. Mambo?
Poa.
Kwa sawa.
Yes.
Kwa majina?
Helen.
Helen.
Yes.
Helen, how is Kalobeyei?
Kalobeyei iko poa venye unaona.
Aha. So tumekupata hapa kwa audition. Sijui kama ulikuja kuperform kama nani.
Mi ni poetry artist, spoken word.
Okay, unaweza tupiga kapoetry kadogo hapa hivi mbele ya kamera?
Okay, sawa. In Kakuma, where the saints rest hungry and fall without apology. Maria, 12 years old, with feet that know every block 7, block 8, and thirst.
Her house breathes through the convent's walls, winds for windows and rats for neighbors, and night come heavy with the roof that drums a lullaby of one. Thank you.
Ni hiyo tu. Unajua ulikuwa umenichanganya na Kizungu. By the way, this is New Generation TV. Una nini ya kuambia watu na wasichana wenye wanajituma kama wewe?
Okay. Girls who love themselves, they should also believe in their self, and nothing is difficult. It's all about time. Yeah.
Okay, thank you.
Eba na mambo.
Mambo poa poa.
Kwa majina unaitwa kama?
Naitwa Yo Martin Ogoro.
Yaani kwenye usanii wako unajishughulisha na kazi gani? Hip hop ama?
Mi niko afro dancehall, niko dancehall, reggae, nafanya mziki ya kila aina.
Vipi unaona huu mziki wako unaweza ukakufikisha sehemu gani?
Mbali sana.
Mbali sana. Na yani ulianzaje? Yaani ulifikiria nini mpaka ukaamua kwanza kuwa msanii?
Ni kitu nilipata ndani yangu tu.
Changamoto, maybe unaweza kuwa na changamoto gani kwenye sanaa yako ya muziki?
Changamoto niseme maybe utoe song urelease upate ile haiendi mbali, unapoteza morale yani.
Vipi kuhusu mashabiki? Kuna watu ambao wanakusupport ama kuna wale watu ambao wanaweza kuwa wanasema mimi sipendi ule jamaa, kwani anaimba nini?
Hiyo ni kawaida, kuna wale wanakataa na kuna wale wanakubali.
Maana ya haikosekani, si ndio? Ni vipi sasa kuhusu yani like kama watu wanakuvunja moyo, kwako wewe unajichukuliaje?
Wakinivunja moyo hivyo sasa wananiongeza nguvu, naenda ni unajua mziki ukiimba unafaa ukuwe na feelings, ukuwe na kitu uchungu kwa moyo ndio upate kutoa ile mziki fiti.
Bana, unajua kama mziki wetu wa huku nani refugee, kuna wale ambao wanaimba mziki wa kuharibu na kuna wale ambao wanaimba mziki wa kujenga. Mziki wako ni wa kuharibu ama ni wa kweli?
Ni wa kuelimisha na kunimotivate tu.
Okay, sawa. Asante sana.
Yeah. Once again, Pescado Mgenge kutoka kwa street mpaka kwa screen leo ndani ya Kalobeyei. Nilikwambia lazima nikutembele. This is New Generation TV. Hapa ndo unapata habari bila filter kabisa, habari ambazo ni bikira kabisa. Hey, first of all, hongera kwangu bwana, ndo nimechukua jiko sasa. Ndani ya Kalobeyei leo at Kakuma Got Talent season 12 audition. Kalobeyei, niko na msanii hapa aliperform vizuri sana. Tutakwenda kumjua zaidi. Eh bana, mambo vipi?
Mimi kwa majina naitwa Romano.
Ukoje Romano?
Mimi niko fiti.
How do you feel kuperform kwa hiyo stage watu wakiwa wengi?
Mimi na feel poa kwa sababu na show talent yangu kwa watu na pia inawasomesha pia venye maisha inafaa ikuwe.
Okay, how sure you utakwenda kupita?
Mimi kufaulu kwangu inatoka pia kwa mafans wangu, kama watanisupport pia wasikiange madoba zangu, bado yote iko fiti.
Okay, kidogo sasa watu wanasema huyu ni nani? Na mbona anamuita msanii? Hebu tupe kapela basi ya ngoma yako yenye ulikuwa na perform hapo.
Hiyo nini ilikuwa inamaanisha aje?
Hebu
Ati asema real refugee, bad boy, me have a real energy. Unajua nikisema hivyo asema real refugee, bad boy, me have a real energy, iko na maana ingine kubwa hata watu wajui. So mimi ni mjamaa amezaliwa kambi na life yangu yote mimi niko hapo tu, na ndio nasema niko na real energy juu nimegrow hapo, na usanii yangu pia ita grow hapo pia kambi.
Okay, so ulizaliwa hapa Kalobeyei?
Si Kalobeyei, nimezaliwa kambi, so ilifikanga time ya floating hapo na bed, so tukahamishwa hapo.
Okay bana. Sasa una nini ya kuambia watu ambao wangetaka kukusupport maybe?
So wenye wanataka kunisupport kwa majina naitwa Romano Giant Genje. Unaweza nipata hapo Facebook. IG naitwa Romano Genje, na pia nakuanga na nini yangu ya Bad Genje Record. Pia unaweza search hiyo Bad Genje Record. Nakuanga pia jamaa kona talanta yake pia, nakuanga video producer, video mixer, editor na producer yote. So lakini naomba tu support kwa watu tu wani support mafans wangu. Naomba tu mni support.
Okay, ulikuwa na mimi Pescado mwanzo mwisho. Eh bana, support ndio kitu ya muhimu. Support wasanii wetu wafike mbali bwana. Thank you. Wozolo wozolo. This is Pescado bana. This is New Generation TV. Hapa ndo tunapata habari bila filter kabisa, habari ambazo ni bikra. Anyway, ndani ya Kalobeyei leo nimepatana na msichana, mtakwenda kumjua bana. Nisimuite msichana, labda namkosea heshima. Mambo?
Poa, niko sawa.
Kwa sawa? Okay, kwa majina ni nani?
Mi naitwa Sheila ama Dazu, ukipenda unaniita Happiness.
Sheila?
Dazu Happiness.
Mbona kajiita Dazu?
Dazu ni jina ambayo wasanii wengi walipenda waniite, lakini mimi kivyangu najiita Sheila ama Happiness.
Okay, sawa sawa. So, turudi nyuma. Wewe unajihusisha na nini sana sana?
Mi napenda kuact sana movie, japokuwa hata sijatoa hata moja, lakini na matarajio kama nitatoa.
Oh, so wewe unaactia tu hapa Kalobeyei ama unafanya pia Kakuma?
Niko tu hapa Kalobeyei kwa kundi yenye inaitwa Vision Actor.
Vijana actors.
Yeah.
Okay, so unaweza tupigia basi hata utuaktie kidogo tu hapa mbele ya kamera. Tushangae na sisi, tushangaze basi.
Sawa. Mamangu amekufa. Sasa nitabaki na nini jamani? Maisha yangu yako hatarini. Mbona mimi niko hivi? Mbona mimi niko hivi? Nani atanilipia school fees tena?
Hey.
Maisha yangu ya nini tena?
Hey.
Ndio hiyo.
Wow. Eish. Bana, kuna vipaji bana, tu support. So unaweza penda ndoto yako inakuwaga ufanye na msanii gani hapa Kakuma?
Kuna msanii nishaimwona anaitwa Tatiana, msichana Mtanzania. Napenda nikae kama yeye. Kuna mwingine pia anaitwa Mai.
Okay, so hapa Kakuma and Kalobeyei, ni nani ambao unakuwaga napenda kufanya nao kazi sana sana? Unasemaga nikipata fursa naweza fanya kazi nao.
Hapa Kakuma.
Hapa Kalobeyei kwanza, tukienda mpaka Kakuma.
Kalobeyei anaitwa Rama.
Na Kakuma?
Kakuma sijaifika Kakuma niulizie kundi yoyote, sijui kama kuna kundi yoyote mwenye akona kipaji kabisa, sijai mjua, lakini nikiendelea kuzunguka nitamjua.
Na hapa Kalobeyei unaona ni nani anaweza compete na wewe kwa wanawake? Nani mwenye anaweza kushinda?
Kwa wanawake mwenye anaweza nishinda kabisa, sidhani kabisa, lakini maybe wako, lakini sijawahi waona.
Yaani wewe ndio wa kwanza na wa mwisho.
Sijasema hivyo cause sijui kipaji chao kikoaje.
Lakini wewe ni wa kwanza na wa mwisho wa.
Yeah, hakuna.
Hakuna mtu anakushinda hapa. Wow, thank you. Ulikuwa na mimi Pescado mwanzo mwisho. This is New Generation TV. Una nini ya kuambia mafans wako?
Mimi kama Sheila unaweza ni follow tu.
Kama nani Sheila?
Yeah, niko Facebook.
Uko Facebook peke yake? Hauna IG wapi wapi hauko? TikTok hauko? Wow. Ni Sheila hapa, Pescado tena. Bye.
Hello. Niliwaambia msinichoke guys, niliwaambia msinichoke, bado tuko Kalobeyei. Eh bana, mambo vipi?
Mambo ni poa tu.
Okay, unaitwa?
So kwa majina naitwa Solomon Amani.
Okay, yenye ilienda kufanya perform hapo ndani, ulienda kuperformia nini?
So mi ni mtu wa fine art. So stories za kuchora, chora watu, vitu kama hizo.
Okay, unaweza tuonesha mchoro wako?
Mchoro hawezi kosa, niko nayo hapa.
Guys, ngoja tuoneshe mchoro wake. Mchoraji huyo, ukitaka kuchorea unakuja tu. Okay, unaweza show watu hii inamaanisha nini?
So hii ukiona hivyo unaweza ona haina maana yoyote, but hii kuna zingine niko nazo hapa ziko na maana because huyu ni mtu ambaye nilichora na huyu mtu ningekuja naye but sikupata chance ya kukuja naye. Sasa ndio nikaamua nikuje tu nayo. So hiyo ndio yenye nilikuwa nataka nikuoneshe first, but niko na ingine hapa zinaweza kuwa na maana nzuri sana na kwa watu, kwangu pia kwa watu kama hiyo.
Natumaini mnaona tu show hii inamaanisha nini?
So hii picha, kitu ya kwanza tunaona ni watu wawili ambao wamekaa pamoja. So na hao watu tunaona wakiongea, Pia mmoja anacheka, mwenye anaambiwa. So kitu yenye iko hapa, communication, kuwa na good communication na rafiki ama mtu wa karibu. So hauwezi ambia mtu mwenye amsikilizani vizuri, umwambie kitu ambacho kitu kizuri kwa masikio. So ni lazima mnaweza mkagombana ama muonane tu vibaya. So kumaanisha hao wako na good communication na pia ni warafiki ama wandugu. So hiyo ndio maana.
Okay, naamini mmemuona mchoro wa jamaa wetu. Mtu anaweza kupata aje ili umchoree?
So mimi bado sina simu kubwa ati naweza kuwa na mtandao kwa nani WhatsApp. Facebook niko nayo but WhatsApp ndo sina. Sina simu, niko chini sana bado. Mimi ni mtoto wa nyumbani, bado niko chini, but nikipata chance ya kupata hiyo simu naweza nikasaidika sana nikipata tu simu, because simu unakuta ziko na vitu nyingi tofauti, unakuta kuna vitu pia zinaweza nisaidia ndani ya simu.
Okay, hiyo Facebook, jina ya Facebook tafadhali.
Ni OTC Yit.
Okay. Alafu unachoranga watu na pesa?
Na pesa ni lazima because mi ni kijana vile unaniona hivi, niko nyumbani na niko na mzazi mmoja pia. Hiyo ni mzazi mwenye pia ajiwezi, hana kazi na ni mama, so kitu yenye iko ni lazima naweza nikaitisha pesa juu pia na mimi nipate vile naweza nikasolve kwa maisha yangu kidogo kidogo.
Sawa, kama ngapi hivi?
So mchoro moja italingana ni mchoro gani, because kuna mchoro nusu unaweza chora mtu ukiwa nusu na kuna yenye ni full. So nusu, mtu kama mimi bado niko yani siko mbali sana, naweza nikakwambia unipee 500 hapo nimeshuka sana, yani juu bado juu ni wa kwanza naweza kuchorea kwa 500, ni hivyo tu.
Huyu ulisema ni mtu ulimchora na nani? Na pesa maburu.
Huyo ni sister nilimchora kwa bure tu, nimeamua nimsaidie because hiyo picha alinionyeshanga na simu, yeye ndo ako na simu na anasoma boarding, so mimi niliona tu kwa simu yake, anamwambia, nikaamua tu nianze tu ndo kuchora, yeye akachukua akaona iko sawa akapost, but mimi nikamwambia huwezi enda na yeye mchoro because mi ni ujuzi wangu, hivyo tu.
Okay, ulikuwa nami mwanzo mwisho. Clock it.
Si niliwaambia this is New Generation TV, tutakuletea watu tofauti tofauti. Usishangae kwa nini yeye ni mrefu alafu mimi ni mfupi. Eh bana, different color, one people. Mambo?
Poa sana.
Uko sawa?
Iko sana sana.
Ah, niko na nani hapa hivi?
Ah, niko na model.
Model jina yako, what's your name?
Oh, jina yangu Oduo.
Nani?
James Oduo.
James Oduo.
Yeah.
Okay, James. Wewe hapo ulikuwa kama model, si ndio?
Yeah, man.
Unajua ni nani, unaona hapa ni nani kweli anaweza compete na wewe?
Hapo, I don't believe anyone, but I believe for myself. I can do better than them. Because talent, you cannot define yourself with others. You believe in yourself, in your heart. What you want to achieve, you have to achieve. That is it.
Okay, so at what position do you prefer you'll be? Utakuwa kwa position gani hapo baada ya results? After results?
About the results, I want to be international model.
Yeah. Are you sure?
Yeah, sure. I believe for myself.
Okay bana. So neno moja basi ya kuambia mafans ambao wanatutazama kupitia New Generation TV na watu wote ambao wanashiriki Kakuma Got Talent.
Yes. Asanteni zote kwa roho safi, roho ya Mungu. Asanteni sana.
Thank you, ulikuwa nimepeskana mwanzo mwisho. Hebu clock it.